Elon Musk na Donald Trump wamepishana na sasa kuna vita kubwa ya maneno inayoendelea kati yao na dunia nzima imeshika bisi kufuatilia piga ni kupiga hiyo. Lakini mgogoro wao huu umeanzaje? Wengi wanaamini tatizo lilianza kuonekana hadharani baada ya Musk kukosoa mswada mpya wa fedha wa serikali ya Trump. Musk amesema mswada huo unaenda kuongeza matumizi ya serikali maradufu na kuongeza deni la taifa. Hii ni kinyume na sera aliyokuwa akiipigia chapuo Trump, ambapo hadi akampa kazi Musk kazi maalum kabisa ya kutafuta mianya ya rushwa na ubadhirifu wa fedha serikalini. Trump yeye amekanusha madai haya, anamshutumu Musk kwa kukasirika baada ya mswada huo kupendekeza kuondoa ruzuku kwa wazalishaji wa magari ya umeme, ambapo Elon Musk ndio mzalishaji mkubwa wa magari hayo. Musk alianza kumuunga mkono Trump rasmi baada ya jaribio la kupigwa risasi kwa Trump akiwa katika mkutano wa kampeni. Baada ya kuingia madarakani, ushawishi wa Musk kwa serikali ya Trump ukazidi kuongezeka. Hata akawa mshauri wa karibu sana wa sera za serikali ya Trump kwenye mambo mengi tu. Wengi wanaamini kuna kitu kimetokea nyuma ya pazia, maana hata ugomvi wao huu sasa umehama kutoka katika kutofautiana kwenye masuala ya sera na sasa umekuwa binafsi. Elon anamshutumu Trump kwa kuwa mmoja wa wageni wa kashfa kubwa ya sherehe ya unyanyasaji wa kingono kwa mabinti wadogo zilizokuwa zikiandaliwa na bilionea Jeffrey Epstein aliyekutwa amekufa akiwa gerezani. Vita hii ya maneno kati ya wawili hawa haitakuwa rahisi. Wote ni watumiaji wakubwa wa mitandao ya kijamii, wote wana huruka za visirani na wasio na vifua vya kutunza mambo. Wote wana ushawishi mkubwa wa kisiasa ndani ya Marekani, lakini pia hata nje. Mmoja ana misuli ya kimamlaka ya uraisi, mwingine ana misuli ya kifedha na ushawishi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya Marekani. Wote wanapenda visasi. Nadhani bifu kama hizi zikitokea nchi zetu hizi za Afrika, mambo yangekuwaje? Tuandikie maoni yako hapo chini.